Kamati ya pamoja ya bunge imependekeza bunge kuidhinisha kutumwa kwa maafisa wa polisi 1,000 wa Kenya kuelekea nchini Haiti kutuliza machafuko na kudumisha amani. Bunge la kitaifa limekwisha idhinisha pendekezo hilo, huku Rais William Ruto akisubiri sasa bunge la seneti kuidhinisha pendekezo hilo ili kufanikisha lengo hilo. Hii ni licha ya kuwa mahakama ilisitisha hatua hiyo ya kuwatuma maafisa hao nchini Haiti. Mwanahabari wetu Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Rais William Ruto sasa anakaribia kupata ruhusa kutoka bunge la Kenya kutuma maafisa 1,000 wa polisi nchini Haiti. Pendekezo la kamati ya pamoja ya bunge la kitaifa na seneti kuhusu usalama limeidhinishwa na bunge la kitaifa baada ya mjadala mkali ambapo wabunge wa mrengo wa upinzani walilipinga.
The matter is scheduled for hearing and termination, Madam Speaker, in the next 3-4 days, and it's going to be heard in open court.
That is not a matter for us to determine here. Let us leave it to the courts. They will fight with those they are fighting with the courts. For us, let us carry out our constitutional mandate to consider what is before the House today.
Kwenye makao makuu ya kikosi hicho kutakuwepo na kamanda mkuu wa kuanzia kiwango cha naibu inspekta mkuu kwenda juu, afisa operesheni, afisa wafanyikazi na afisa utekelezaji wa viwango vya kamishna wa polisi. Aidha, kutakuwepo na maafisa wengine 96. Kwenye kikosi cha polisi kutakuwepo na kamanda wa polisi na naibu wake wa kiwango cha superintendent. Aidha, kitajumuisha kamanda wa makundi matano ya platoon ya maafisa 25 wa kiwango cha inspekta wa polisi na naibu wao. Kamanda wa sehemu 27 itakayojumuisha makoprol 135. Aidha, kikosi hiki kitakuwa na makonstable 655. Kutumwa kwa polisi hao 1,000 kutagharimu shilingi bilioni 36. Kulingana na kamati hiyo ya pamoja, walipokea hoja ya maoni kutoka kwa muungano wa wapiganaji wa Mau Mau ambao wametaka kuandaliwe maombi ya kitaifa kabla ya kutumwa kwa polisi hao. Aidha, mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma ndiye mwanachama wa pekee wa kamati hiyo aliyepinga kutumwa kwa polisi hao. Kwa sasa notisi ya ripoti ya kamati hiyo kutaka kuidhinishwa kwa pendekezo lake imewasilishwa katika bunge la Seneti. Hali kadhalika, mahakama itaendelea kusikiliza kesi ya kupinga kutumwa kwa maafisa wa polisi Haiti tarehe 26 mwezi Januari mwaka ujao. Vincent Oduor, NTV.